David Ulomi kwa matokeo, pia hongera kwa mchezo mzuri. Hebu tuambie ipi hasa siri ya mafanikio?
Kwanza kabisa shukrani na namshukuru Mungu kwa matokeo, japo tulidhamiria kupata pointi 3 lakini moja sio mbaya, tulikuwa away. Kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu alionipa, maana kipindi mechi inaendelea nilikuwa nje na aliniambia muda mwingi wanaacha space nyuma ya midfield wao na muda mwingi nikaombe mpira hapo. Na nashukuru nimeweza kufanyia kazi, nimefunga magoli mawili.
Sawa. Hii imeongeza nini kwenye upambanaji wako kwenye kikosi chako na ligi kwa ujumla?
Kwa upande wangu mimi binafsi imenimotivate kuendelea kufunga zaidi, kuzingatia ndo ligi bado iko hatua za mwanzoni, na kama timu ni kuendelea kupushi zaidi kwa sababu tulikuwa chini kwa goli 2 na tumeweza kurudi mchezoni na kutoka sare. Kwa hiyo naona ni nzuri na inatupa morali kuendelea kupambana zaidi.
Umecheza ligi ya Sudan, umecheza ligi ya Afrika Kusini, umerejea katika ligi ya Tanzania. Kitu gani special ambacho umekutana nacho ambacho huko nyuma pengine hukuwahi kukiona katika ligi hii?
Kwa sasa hivi ushindani ni mkubwa sana, kila timu ina wachezaji bora wanaoweza kucheza sehemu yoyote. Kwa hiyo ligi ina ushindani mkubwa, sio kama nyuma tulipokuwa.
Hii ni kama mechi ya pili kwa kumbukumbu zangu. Nakumbuka ulipokuwa championship wakati ule ukiwa Alliance uliingia ukafunga bao na umeingia leo hii umefunga bao katika mchezo ambao timu yako imeondoka na alama moja. Kitu gani hasa ambacho wewe unafikiria unapokuwa bench ukiingia unabadilisha matokeo?
Kikubwa ni kuangalia mapungufu ya mpinzani yako wapi kwa wakati huo. Kwa hiyo ndo unaenda kutumia muda mwingi unapokuwa nje unaangalia wapi kuna space, ukizingatia mimi ni mchezaji wa mbele, wapi itakuwa rahisi wewe kupata mpira na kuweza kusogea mbele.
So far mabao mawili, unaonaje safari ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora?
Safari ni nzuri ukizingatia ndo ligi imeanza, mechi bado zipo, nikiendelea kupushi zaidi na zaidi na kufunga magoli mengi zaidi mpaka mwishoni tutaona nani atakuwa mfungaji bora.
Neno la mwisho kwa timu yako ya zamani ambayo umeshawahi kuichezea Pamba.
Kikubwa na timu nzuri, waendelee kupambana, ligi bado na naamini watafanya vizuri. Shukrani.